Crazy Rocket now available on PMBet.
Makambo wanaenda kukosekana kwenye mchezo huu. Makambo atakosekana kwa sababu atakuwa anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano ambazo zilizopata, lakini Yacouba kwa upande wake yeye ataenda kukosekana kwenye mchezo huu kutokana na majeraha. Ni habari mbaya kwa kweli kwa kikosi cha Tabora United wanavyoenda kuface na Simba Sports.
Ni taarifa ambayo sio nzuri kwa upande wa wakazi wa Tabora pamoja na wachezaji wa kikosi cha Tabora United. Kama unakumbuka mwanzoni mwa msimu walikuwa na struggle pia, walikuwa na wale washambuliaji wa Kongo ambao hawakuweza kukliki moja kwa moja kwenye upande wa timu, wakaenda wakafanya mabadiliko, wakawasajili kina Yacouba Sogne, Heritier Makambo kwenye upande wa kikosi. Kuna impact ambayo imekuwa inaonekana na ubora hawa wachezaji wamekuwa wanaamua pia mechi kubwa. Unajua bahati mbaya ni kuwa na wachezaji wakubwa ambao wanaamua tu mechi ndogo, lakini mechi kubwa wanakuwa wanashindwa zaidi kuweza kuziamua. Ukimwangalia Makambo, Yacouba Sogne wamekuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji, na haswa Tabora wanapokuwa wanakutana na mechi kubwa, namna gani ambavyo wamekuwa na uwezo wa kuweza kuzimaliza. Inawezekana Tabora wasicheze vizuri, lakini kwenye eneo la ushambuliaji wachezaji wakawa na umakini zaidi wa kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuzitumia hizo nafasi ambazo wamekuwa wanazipata. Binafsi naona ni changamoto ambayo mwalimu anapaswa kuweza kuipokea licha ya hizi tetesi ambazo tumeanza kuziona kuanzia jana mpaka leo zimekuwa zina trend, wachezaji watatu wa Singida, wachezaji watatu wa Tabora kuweza kukosa ile haki yao kuweza kucheza kutokana na namna ambavyo Tabora wameshindwa kuweza kulipia baadhi ya gharama za wale wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni changamoto ngumu, na hata kama hawa wageni pia wakipatikana itakuwa haina impact ya moja kwa moja, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza watakuwa wanaitumikia Tabora licha ya mazoezi ambayo wamekuwa wanafanya kwenye upande wa siku za hivi karibuni, lakini hata akisi na aina ya mechi ambao wao watakuwa kwenda kufanyaje, kwenda kuicheza zaidi. Tunamzungumza Makambo ambaye ndo aliyetoa kauli ya kusema kwamba wanawahitaji Simba, lakini pia ikitokea ndani ya huu msimu kwenye duru la pili, wanaamini watafanya vizuri kuhakikisha kwamba wanamaliza ligi wakiwa nafasi ya tatu ama nafasi ya nne. Na alikuja Christina naye akaja akagongelea msumari kwamba malengo ya Tabora ni kuhakikisha kwamba wanamaliza ligi wakiwa na ubingwa. Kwenye hizo nafasi tatu, miongoni mwa nafasi ambao wanaoitaka ni nafasi ya kwanza, na maana kumaliza wakiwa na ubingwa wa ligi. Kwa hiyo unapohitaji kuweza kushinda ubingwa, lazima uwe na wachezaji wako bora kwenye upande wa kikosi na mshinde pia mechi husika.
Kabisa. Wachezaji kama Makambo ni wachezaji ambao walionyesha nia ya wazi kabisa kuutaka mchezo huu.
Yeah.
Wanaenda kupungukiwa na nini Tabora mbele ya Simba Ray?
Kwa nafikiri wanaenda kupungukiwa na kile kitu muhimu sana kwenye mechi ya mpira wa miguu, just goals and assist. Ukiangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza Yacouba Sogne pamoja na Heritier Ebeneza Makambo ni watu ambao wamekuwa na mchango wa moja kwa moja kwenye upatikanaji wa alama wa klabu ya Tabora United. Yacouba Sogne mpaka saizi ameregister 4 goals akiwa ameregister pia na 3 assists. Lakini kwa Makambo amefunga magoli 3 akiwa na assist 3. Ina maana kwa umoja wao mpaka sasa wana mchango wa magoli 13 ndani ya klabu ya Tabora United. Unapoyaondoa magoli 13 kwenye klabu Justa, lazima utastruggle. Ina maana sasa hapa ni wakati wa kina Banele Junior ku step up ambaye ana assist 3, akina Offen Chikola ambao ana magoli 4, ndio wakati wao pia kuweza ku step up ili kuweza kujaribu kufanya yale ambayo amekuwa akiyafanya Yacouba Sogne pamoja na Makambo. Lakini pia uzuri ni kwamba, au ubaya kwa Tabora, lakini uzuri kwa Simba, hawa ni watu ambao kwenye big matches wamekuwa wakiturn up. Kumbuka mechi ya Young Africans, assist 2 kama kumbukumbu zangu ziko sawa zilitoka kwenye miguu ya Yacouba Sogne kwenda kwa Offen Chikola. Lakini pia kwenye mechi ya Azam, magoli 2 ya Heritier Ebeneza Makambo ndo alifanya Tabora United iweze kupata alama, alichangia magoli 2 kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ni wale wachezaji ambao kwenye mechi zile kubwa unawapata, lakini pia ukiacha kuwapata kwenye mechi kubwa, ni watu ambao wana mchango wa moja kwa moja wa upatikanaji wa either magoli ama assist. Kwa mwalimu yoyote duniani Justa, ukimuondolea magoli 13 kwenye timu, yani mchango wa magoli 13 hapo ni assist pamoja na goals, lazima kuna kitu kitakuwa kimepungua. Lakini wanasema amesajili na mwalimu anasema hutakiwi kuwa na wachezaji 11 peke yake, japokuwa ukiwepo na wale ambao unawaamini zaidi inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri Ni wakati ambao Tabora wanajaribiwa na wanatakiwa kutana up, na wataki kuwa, hii haitaki kuwa kama excuse.
Sasa hapa ndo inabidi watuonyeshe ukubwa wao ambao Christina alitamba nao hapa jana.
Yeah. And of course wana wachezaji kama hao, ni mazungumzo akina Badele Junior assist 3, Offen Chikola pia amekuwa akiregister goal this season. Kwa nafikiri wana watu ambao wanaweza wakaregister goals and assists, lakini sasa ni bora zaidi wangekuwa na Banele, Offen Chikola, Yakuba pamoja na Makambo, ili unasema okay, akikosa huyu atafanya huyu atafanya huyu, lakini kwa sasa majukumu yanaangukia wale watu ambao walikuwa wapo kwenye kivuli wakina Offen Chikola pamoja na Banele. Kwa nafikiri mchezo ulitakiwa uwe mgumu, lakini kukosekana kwa Makambo na Yakuba Sonyo unaenda kuwa mgumu zaidi kwa Tabora United na aueni kwa klabu ya Simba, kwa sababu just hao wachezaji ambao unawataja wana vast of experience. Makambo kacheza vilabu vikubwa, Young Africans kacheza, kaenda kacheza Uloya. Yakuba pia kacheza Burkina Faso huko, kaja kucheza pia hapa Tanzania.
Kamaliza msimu na Yanga akiwa na goli 10.
Kwa ni watu ambao, yani ni watu ambao wana vast of experience, wana register goals. Zile mechi kubwa ndo mechi ambazo wanazitaka, na ndo maana unaweza kaona kwenye zile mechi kubwa unamwangalia nani kumdai matokeo? Utaenda kumdai Banele? No, unaenda kuangalia wachezaji wenye profile kubwa. Kwa hiyo nafikiri ni pigo kwa Tabora United na Wananyuki, na wanatakiwa kutafuta ama kuja na mpango mkakati sasa wa kujaribu kuidistort ile form ya Simba ambayo amekuwa nayo kwenye ligi kuu ya NBC Premier League.
Well, kwenye gia yetu ya pili leo hii tuna